Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa leo. Kwa haraka tu nitaenda kuonyesha jinsi ya kununua coin kwenye spot trading. Kwa kufanya spot trading utaenda kununua coin unayotaka kuihold. Sasa hapa natumia Binance Exchange kwa ajili ya kuonyesha somo hili, kwa sababu Binance Exchange ni soko ambalo unaweza ukanunua coin au crypto mbalimbali kwa ajili ya kuzihold. Sasa nitaenda kuonyesha utaratibu, na wewe kama mgeni kwenye hii channel basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na kama huna Binance Exchange basi link iko chini ya hiyo video description, hakikisha unabonyeza hiyo linki. Unabonyeza hiyo link ili kuweza kusajili akaunti yako ya Binance na kuweza kuiverify. Ukisha verify basi utakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kufanya trading hii ya kununua coin, kuhold na kufanya vitu mbalimbali. Na ukitaka kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya Binance Exchange, jinsi ya kutumia Binance Exchange na vitu vingine mbalimbali, basi kuna video kwenye hii channel yangu zinaonyesha jinsi gani ya kuitumia Binance na jinsi ya kununua coin, jinsi ya kununua USDT kwa kutumia P2P au kuuza USDT zako kwa mawakala, basi utazipata kwenye hii channel yangu, zipo zinaonyesha vizuri. Sasa kitu cha msingi hapa unachotakiwa kufanya ni kuja sehemu hii ambayo imeandikwa trade, sehemu hii ambayo imeandikwa trade hapa unapopaona hapa chini pameandikwa trade. Kwa hiyo ukibonyeza hapo ikikuleta hapo trade, maanake ndio sehemu ambako itakupeleka kwenye wewe uweze kufanya spot trading kwa ajili ya kununua coin. Sasa hakikisha, kumbuka hili ni soko, lakini pia vile vile kwenye hili soko unapewa wallet. Wallet ziko hapo, twende nikakuonyesha wallet zilizopo kwenye Binance Exchange. Kwenye Binance Exchange kuna wallet kadhaa, kuna wallet kadhaa. Hizo ndo wallet ambazo unaziona ziko hapo kwenye Binance Exchange. Kwa juu hapo unaziona na hata kwa chini unaziona. Kuna hiyo spot wallet, kuna funding wallet, kuna earning, kuna future na huku mbele zipo. Sasa sisi tunadili kwa sababu tunafanya spot trading, basi tutadili zaidi na hii hapo ambayo ni spot wallet. Kwa hiyo humu ndani ya spot wallet yako ambayo pia ndio hapa unapopaona hapa kwa kuandika spot, hakikisha una USDT za kutosha, una USDT za kutosha. Kiasi cha chini cha kuweza kununua coin kwenye Binance Exchange kwenye spot wallet yako unatakiwa uwe isipungue $10, isipungue $10. Umeona, kwenye spot wallet isipungue $10 ndio utaweza kufanya trade kwenye Binance Exchange ya kununua coin, lakini exchange nyingine zinatofautiana. Unaweza ukawa na kuanzia dola, exchange nyingine ni kuanzia $5 unaweza ukafanya trading kama vile kwenye MEXC au kwenye exchange nyingine kwenye KuCoin na kuendelea, unaweza ukanunua ukiwa na $5 ukanunua kila coin. Kila exchange inakuwa na masharti yake, lakini kwenye Binance Exchange lazima uwe na $10. Sasa utakachofanya wewe utakuja kutafuta hapa USDT, coin ambayo inaitwa USDT, utasearch hapo USDT na hapo utasearch USDT, utasearch hapo, utaandika USDT. Kwa hiyo ukisearch USDT itakuja namna hiyo, coin ya USDT iko namna hiyo kama unavyoiona hapo, hiyo ndo coin. Sasa unaona mimi kwenye akaunti yangu ya spot wallet USDT 0, manake sina USDT. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe unazo USDT. Sasa njia za kununua USDT kwenye Binance ziko mbili. Unaweza ukanunua USDT kupitia P2P trading au unaweza ukaja kwenye hii coin ya USDT ukaibofya. Ukishaibofya coin ya USDT itafunguka. Ikishafunguka namna hii, utakachofanya wewe ni kuja hapa kukopi.
Utakuja kubofya hili neno ambalo limeandikwa deposit, ili unaloliona hapa chini rangi ya njano hiyo, utabofya hapo ili neno lililoandikwa deposit. Kwa hiyo ukibofya hapo, maanake utaenda kucopy wallet address ya USDT yako na kuweza kumtumia wakala ambayo atakuuzia USDT. Wewe utamtumia pesa za Kitanzania, alafu yeye atakutumia USDT kwenye hiyo wallet address yako ambayo utaiona hapo. Kwa hiyo itafunguka, utachagua network. Aidha anaweza akakwambia nitumie labda USD nani wallet address labda ya USDT labda BNB Smart Chain au TRC20 ambayo iko huku chini. TRC20 ambayo iko hapa chini, hii hapa iliyoandikwa Tron TRC20. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka ipi. Unaweza ukanunua Tron au ukatumia ile pale ya BNB Smart Chain, kwa sababu ni hizi ni coin au network ambazo zinakuwa na makato madogo. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka ipi au atakavyokuambia umtumie ya network gani. Sasa baada ya hapo utabofya, kwa mfano labda kwambia nitumie ya Tron, utabofya hiyo Tron, itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka wewe utakachofanya utakuja kukopi hapa, utakopi hiyo wallet address kwa kubofya hivi vineno hivi vidude unavyoviona hapa, utabofya. Ukibofya maana yake utakuwa umeshaikopi. Ukisha kopi basi utaenda kwenye WhatsApp namba yake utamtumia huyo wakala, alafu ukishafanya malipo, alafu yeye atakutumia USDT na moja kwa moja zitakuja humu ndani ya hii wallet yako. Sasa zikishakuja hapa, utakachotakiwa kufanya wewe, zikishaingia humu, akikwambia tayari nimemaliza, utaona salio lako linasoma hapo kwenye USDT. Utaona inasoma pale, haitakuwa tena 00, bali hapo utaona kama umenunua za 300,000 basi utaziona zinasoma hapa. Kama umenunua za 500,000 utaziona zinasoma hapo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wewe utarudi hapa kuja hii sehemu iliyoandikwa trade niliyokuonyesha mwanzo hapa, maanake tayari kwenye spot wallet yako kutakuwepo na USDT zinasoma hapo. Kwa hiyo wewe utakuja kwenye hii sehemu ya kati iliyoandikwa trade, hapo alikuandika trade. Aha. Kwa hiyo hapo kwenye trade utabofya. Ukishabofya ifunguka uwanja namna hii. Hapo sasa ndo inafunguka uwanja. Na ukitaka kujua jinsi ya kununua USDT kwa kutumia P2P, basi kwenye channel yangu kuna video zinaelezea jinsi ya kununua USDT kwa kutumia P2P, ziangalia utaweza kujifunza. Sasa hapa ndio tupo katika spot market, manake hili ni soko ambalo wewe unaweza ukanunua coin kwenye hii spot market. Hapa kwenye spot market kuna kwa pale juu unavyoona hapo juu umepewa pea mbili, umeona pea mbili. Pea ya kwanza ni hiyo inaitwa Runi, yani umepewa unakuwa unapewa pea mbili. Sasa inategemea wewe unataka kununua coin gani. Sasa ukitaka kununua coin labda kwa mfano utabofya hapo kwenye hivi vimshale viwili hivi hapo vidude viwili hivyo kwa ajili ya kuchagua coin ambayo unataka kuinunua. Utakuja kubofya kwenye hivyo vimshale viwili hivi vialama hapa unavyoviona, utavibofya. Ukishabofya maana hii maanake zitafunguka, zitakupeleka kwenye market. Hakikisha kwa sababu wewe umeweka USDT, basi itakuleta hapo kwenye upande wa USDT utakuwa umechaguliwa. Kwa hiyo hapo utaziona coin ambazo unataka kununua. Kwa hiyo hapa sasa utaziona coin zinatokea hapo. Hizo ndo coin zote ambazo zipo kwenye Binance Exchange ambazo wewe unaweza ukanunua. Sasa hatununui tu coin bali tumenunua, bali tunanunua coin ambayo tumeifanyia utafiti na kujiridhisha nayo kwamba hii huenda itapanda katika siku za mbele zinazokuja, huenda ikapanda. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti wako na kuona kwamba hii coin itakuja kupanda, basi unakuja wewe unaangalia, labda kwa mfano, labda tunataka tununue coin gani. Kwa mfano labda twende tukachukulia coin moja, ambayo bado ipo katika bei ya chini. Kwa mfano labda, na utaratibu huu ndo utautumia hata kwenye exchange nyingine zozote, kwa sababu exchange nyingi huwa zinafanana. Kwa mfano labda tunataka kununua coin hii ambayo inaitwa Dent, hii hapa unaiona. Labda umefanya utafiti wako umeona kuna coin inaitwa Dent, unataka uinunue, hii hapa. Kwa hiyo utakuja utabofya hapo Dent. Ukibofya kwenye hilo neno Dent utaona inatokea pale juu, umeona itabadilika namna hiyo. Sasa hapa kwenye hizi pair mbili umeona, unaona kuna hii pair ya kwanza Dent, alafu pair ya pili ndio hii USDT. Kumbuka USDT hiyo ndio coin ambayo wewe unayo kwenye wallet yako na itasoma hapa. Zile USDT ulizonunua utaziona zinasoma hapo. Kwa hiyo maana yake hapa, maana yake nini? Hapa tunapata maelezo kwamba tunachopata maelezo hapo kwamba unatumia USDT ulizonazo kwenye spot wallet yako kwa ajili ya kununua nini? Dent. Sawa? Kwa hiyo manake unazo USDT unazitaka Dent, na hapa bila shaka utakuwa upo katika upande wa neno buy kwa sababu unanunua. Umeona eh? Unaona kuna buy na kuna sell. Sasa wewe unanunua, unataka kuhold. Kwa hiyo hakikisha hapa utakuwepo katika upande wa buy. Kwa hiyo utanunua Dent kwa kutumia USDT ulizokuwa nazo hapa kwenye wallet yako ambayo ni available balance. Sasa kwa mfano labda una USDT na kwenye ukitaka kununua haraka kuna njia mbili. Maanake hapa ukiona pale juu imeandikwa limit, maanake utanunua hiyo coin ya Dent kwa bei hiyo hapo ambayo unaiona hapo, ambayo ndio market price unaiona hapa sasa. Umeona? Lakini ukitaka labda transaction yako au mauzo yako yafanyike kwa haraka, utakuja hapa sehemu ambako utabadilisha hapo kutoka kwenye hiyo Dent, kutoka kwenye limit utaweka market hapo, utachagua market, basi utanunua katika price ya market. Lakini kama unataka kununua kwa kutumia limit order, basi haina tatizo, utaiacha hivyo hivyo kwenye limit, alafu utaweza kununua hapo, utaweza kununua kwa kutumia hiyo limit. Umeona eh? Sasa ukitaka kununua utaandika hapa USDT zako ambazo unazo, utaandika hapa kama labda unataka kununua za USDT 20, basi utaandika hapo alikoandika total USDT hapo. Hapo ndo utaandika kiasi cha USDT unazotaka kutumia kwa ajili ya kununua hizo coin zako za Dent, utaandika hapo. Umeona eh? Utaandika hapa. Kwa hiyo hapo sasa utaandika hizo USDT. Kwa mfano sasa labda nataka ninunue labda za USDT 20. Kumbuka mimi sina nini? Sina USDT, ndio maana unaona inasoma zero, lakini wewe kama unazo utaona inasoma hapa. Kwa hiyo naandika labda 20. Kwa hiyo manake kwa USDT 20 nitaenda kupata hapa, maelezo ni kwamba kwa USDT 20 utaenda kupata Dent hizo hapo 22,831. Kwa kutumia hizi USDT zako 20 utapata Dent hizo hapo, na watakukata fee Dent 17 kwa sababu unapofanya trading, spot trading kuna fee ndogo wanakata. Kwa hiyo manake baada ya kufanya hivyo utakuja kubofya neno buy Dent. Buy Dent. Kwa hiyo ukishanunua moja kwa moja ukibofya hapo buy Dent, watakwambia, mimi hapo wataniambia insufficient balance kwa sababu sina USDT. Umeona wamenipeleka huko ili nikanunua USDT. Wewe kama unazo, kwa hiyo moja kwa moja utaona inaandikwa success. Ikishaandika success, utakuja kuiona hapa, utakuja kubofya wallet, utakuja kuiona Dent yako inatokea huku kwenye spot wallet yako. Kwa hiyo baada ya hapo sasa manake tayari utakuwa umeshanunua hiyo coin ya Dent, ipo kwenye spot wallet yako. Utaona inasoma hapo juu, utaiona inasoma.
Inasoma humu ndani, utaiona coin ya Dent inasoma hapo kama jinsi inavyosoma coin yangu mimi ya OOOK. Umeona zipo OOK 0.9 ngapi hizo? Umeona? Kwa hiyo na wewe utaziona Dent zinasoma hapo. Kwa hiyo hapo tayari umeshanunua. Sasa kwa mfano umenunua na ukaja ukapata taarifa kwamba Dent imepanda bei, yani imepanda thamani. Wewe kumbuka ulinunua za dola 20 na ikapanda denti moja mpaka ikafikia dola 5 au dola 2. Kwa hiyo ukitaka kuuza unafanyaje? Unarudi hapa hapa kwenye spot walikoandika trade, hapa kwenye trade hapa unarudi hapa hapa walikoandika nini? Trade. Walipoandika hapo trade hapa kwenye hii button ya trade, sawa? Utarudi hapo. Ukisharudi hapo, utakachotakiwa kufanya sasa hivi, kumbuka unazo dent unataka kuziuza. Kumbuka mwanzo ulinunua dent za dola 20. Sasa umekaa umesikia dent imepanda mpaka imefikia dola 2, dola 3. Kumbuka wewe ulinunua dent kwa bei ya dola 0.000876. Sasa unataka kuziuza baada ya hii dent kuwa imepanda thamani kutoka bei hiyo mpaka kufikia dola 1. Kwa hiyo utakachofanya utakuja hapa kwenye hilo neno, kwenye hiyo button ya pili walikoandika sell. Hapa sell. Walikoandika sell. Kwa hiyo wewe utakuja kubofya hapo sell, manake sasa hapa utaseli dent, utaseli nini? Utaseli dent na kuweza kupata USDT. Manake hapa unaziuza denti zako, unaposeli unauza denti ili kupata nini? USDT. Kumbuka USDT ni dola hizo, hiyo ni stable coin. Kwa hiyo utaandika kiasi cha denti hapo, utaziona denti zako zinasoma hapo, na hapa utaandika kiasi cha denti unazotaka kuuza. Kama unataka kuuza zote, basi utakuja kubofya hii 100%. Kama unataka kuuza 75% ya denti ulizokuwa nazo utabofya hapo 75%. Kama unataka kuuza 50% ya denti ulizokuwa nazo utabofya hapo 50%. Kwa hiyo baada ya hapo, hapa kwenye total USDT watakuonyesha kiasi cha USDT utakachopata. Kwa mfano labda tutolee mfano labda mimi na denti labda kama pale tumepata 22,500 labda tuseme, si ndio? 22,500. Sasa denti moja imefika mpaka kufikia bei labda ya dola 5, ya dola 3, dola 2. Umeona? Kwa hiyo maana yake kama denti moja imefikia mpaka bei ya dola 2 na mimi nina denti elfu mbili, 22,050, maana yake nitaenda kupokea, kama ninataka kuuza nitakuja kupokea kiasi hiki cha USDT ambacho unakiona, USDT 45,000. Maanake kama nataka kuuza nitapokea hiko kiasi. Sasa kama nataka kuuza zote basi nitabofya, nataka kuziuza zote ambazo ni hizi denti zote unazoziona, hizi ni denti zote nataka kuziuza. Kama nataka kuziuza zote nitakuja kubofya 100% hiyo hapo. Kama sitaki kuziuza zote nataka niuze 50% basi nitabofya hapa. Nikibofya nikibofya hapo na kuja kubofya, nikibonyeza 50% na kuja kubofya neno sell dent. Kwa hiyo nikiseli wakati huo, kumbuka hii na mbili nimeweka hapo ni kama dent sasa imepanda mpaka kufikia denti moja sawa sawa na dola 2. Kwa hiyo wewe ukija kuuza zile denti zako utapata USDT hizo hapo 45,000 ambayo ni mamilioni ya pesa. Kwa hiyo utakuja kubofya neno sell dent. Ukisha sell basi moja kwa moja zinaingia kwenye spot wallet yako na zitakuwa pale ambako kwenye ile coin yako ya USDT. Na kwa kufanya transaction hii au biashara hii, maanake wataweza kukukata USDT 33.75 kama fee. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kununua na kuuza USDT, kununua coin. Hivi ndivyo tunavyoweza kununua coin kwenye exchange, kuihold, na itakapopanda thamani basi na tunaweza kuiuza kwa njia hiyo ambayo nimeelekeza. Kwa hiyo kama umependa hili somo basi hakikisha unabonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike, na kama wewe ni mgeni hakikisha una subscribe, na kama unataka kujifunza zaidi basi kuhusiana na haya mambo basi tembelea mara kwa mara channel yangu, na zipo video nyingi zinafundisha mambo haya kwenye hii channel yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia jioni njema.